Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, ittaqullaha, mcheni Allah, fuateni amri zake, muache makatazo yake. Wadharu ma baqiya minar RIBA, na muache zile RIBA zilizobakibaki. In kuntum mu'minina, kama kweli nyinyi ni waumini. Fa in lam taf'alu, kama hamtofanya hivyo, manake mtaendelea kuzichukua zile RIBA. Fa'dhanu biharbin min Allahi wa rasuli, jueni kwamba mmetangaza vita kwa Allah na mtume wake. Ndugu zangu, ni nani anaweza vita ya Allah? Akaendelea Allah akisema, wa in tubtum falakum ruusu amwalikum, ikiwa baada ya kusikia tangazo hili mtakuwa mmetubu, basi hakikisheni haki yenu ni zile rasilimali zenu, yani kiwango kile ulichomkopesha mtu ndio cha kwako umdai. La tadhlimuna wala tudhlamun, msidhulumu mtu mkachukua ziada, wala msidhulumiwe mkaambiwa acheni kabisa. Wa in kana dhu usratin fanadhiratun ila maisara, ikitokea yule ulimkopesha unayemdai akapata uzito kidogo wa kulipa, basi apewe muda wa kulipa, sio umuongezee tena mzigo. Wa antasaddaqu khairun lakum, kama yule aliyekuwa amekopeshwa uzito anao, mkaamua mtoe sadaka mumsamehe, basi hiyo ni bora kwenu. Mungu alitaka watu waishi hivi. Sasa hebu angalia kipengele hiki cha mwisho kilivyokaa, halafu uangalie leo watu wanavyopenda kupata pesa, hata vikundi vikundi watu wanavyoviunga wakisema kikundi chetu hiki cha kusaidiana, tunaingia kwenye kikundi kwa kiasi fulani, wote kiasi fulani tunachanga, halafu tunakopeshana, tunawekeana muda wa kulipa. Mtu muda wa kulipa ukipita, basi tunampiga penalty, hawasemi tena RIBA. Kuna tatizo limemfanya ameshindwa kulipa, tunamwadhibu kwa kushindwa kulipa. Na Allah anasema yamhaqu Allahu RIBA wa yurbi sadaqat, Allah anapangusa baraka ya chumo la RIBA. Hata ukimwona mtu amepanda kiasi gani, muda ambao amepanda kwa RIBA hamna baraka, kuna siku atalia tu. Lakini Allah analea na kukuza sadaka. Waqad nazzala alaykum fil kitab an idha sami'tum ayati llahi yukfaru biha wa yustahza'u biha, imekwisha teremshwa kwenye Qur'ani, mkisikia aya za Allah zinapingwa pingwa, fala taqudu ma'ahum, msikae nao watu wanaofanya hivyo, hata yakhudhu fi hadithin ghairihi, mpaka wabadilishe mazungumzo. Mkikaa, innakum idhan mithluhum, nyinyi mtakuwa ni kama wao. Kwa nini nimeisoma aya hii ndugu zangu? Pengine wewe hukopi RIBA, lakini una uhakika ndugu yako fulani mikopo yake ni ya RIBA, miamala yake yote ya RIBA, lakini kwa kuwa wewe ndio ndugu yake anakupenda, wewe akikukopesha hakukopeshi kwa RIBA. Wewe unawezaje kukopa pesa zake yeye unazojua miamala yote ya RIBA? Wenzetu Bani Israila walilaaniwa walipokuwa anamuona ndugu yake anafanya vibaya, hamkatazi. Allah anasema ukimuona mtu anafanya hivyo usikae naye mpaka abadilishe mazungumzo. Kubadilisha mazungumzo hapa ni kwamba awe hafanyi tena miamala ya RIBA, ndio na wewe huwezi kufanya miamala. Inna Allaha jami'ul munafiqina wal kafirina fi jahannama jamia, hakika Allah atawakusanya munafiqin wal kafirin. Kafir tayari mtu amepinga mwongozo, mnafiki yeye anadhihirisha hapingi, lakini yumo. Hebu angalia, alafu tujipime. Mi siogopi haya maneno haya ninapokuwa nafanya miamala na mtu ambaye anafanya miamala ya RIBA.